Moja kwenye silaha kubwa ya kupatikana mafanikio kwenye maisha ya ndoa ni asabr, kupatikana subra kwa pande zote mbili. Leo kazi unayo, kesho kuna korona, hakuna kazi. Leo kazi unayo, kila kitu walipafanya. Mwanamke awe na subra, aelewe mara nyingine kuna mambo, maisha ya ndoa ni siku moja kuna furaha, siku moja kuna huzuni. Siku leo unayo, kesho huna. Hasa lazima tuwe balance. Ni hali ya dunia, ni hali ya mwanadamu duniani. Leo unayo, kesho huna. Hasa subra ni muhimu sana. Ukitaka kufaulu, si jambo kidogo unakimbilia unafanya na nini, uwe na subra. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Tuwe tuna subra kwenye maisha yetu ya ndoa, wewe mwanamke na wewe mwanamume. Takapotokea shida na matatizo, kimbilia subra. Usiwe wewe mwanamume ni mwenye kuhadith watu na matalaka, na wewe mwanamke shida kidogo tu, matatizo kidogo tu, ukawa unaomba talaka. Ikiwa umeshindwa, si uniregeshe kwetu. Ikiwa umeshinda kunilisha, niregeshe kwetu. Siku zote miaka 20 ya kulisha, siku zote yalipa kila kitu. Leo kazi imeharibika, leo mambo hayako sawa kwa muda mchache, na ni mtihani kwa Allah. Tufanye subra, tuvumiliane. Ndivyo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, As-Sayyida Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, anasema umaskini wa daraja ya juu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwaenda miezi 2 na hakuwashwi hata moto, hakuna cha kupika. Hakwenda na babake na Sayyidina Abubakar, hakukimbia, nitowe mimi hapa, njaa imezidi. Miezi 2 watu wanakula tu maziwa na maji na tende. Hakusema hapo, wamevumilia, alhamdulillah, mambo yameenda. Na maisha ya ndoa na wanasema asokuwa na mengi ana machache, kila mmoja ana shida zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata shida kwenye ndoa zake. Sayyidina Ali, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kumtembelea nyumbani kwake kwa binti yake Sayyida Fatima radhiyallahu anha wardaha. Mara anamkosa ndani ya nyumba, yuko wapi? Akaambia Sayyidina Ali, mbona yuko wapi? Akamuuliza Sayyidatina Fatima, mbona yuko wapi Ali? Amekasirika sana ya Rasulullah, amekwenda zake msikitini. Akienda msikitini, Mtume ampata pale maskini sallallahu alaihi wasallam. Hasa matatizo, kila mmoja asokuwa na mengi ana machache. Hakuna tu kwamba ni kama tu nini, kupatikana ni namna ya kusafisha safisha yale matatizo na shida, ile gari iende. Si kila ikiwa umepata pancha ndio that's it, wataka na ile ni gari yako, umebeba mali yako, umepata pancha utaikimbia? Tafuta njia, repair ile pancha, safari iendelee. Lakini ikiwa wewe kila jambo kidogo una give up, utakuwa utatabika sana ndugu yangu.